At the AUC. Who cares? Who cares whether you come from Siaya? How can you go to a continental contest with a Siaya mindset? You cannot win. Siasa ile ilikuwa ipigwe AU, it was supposed to be underwater. Silent diplomacy. You don't go there with the noise you are used to in Nairobi. And that is why Ali Yusuf Mahmoud amesema the AUC refused to be a hostage of Kenyan politics. We mixed our noisy Kenyan politics with what should be very silent. Now there is a writing on the wall. Kama uko hapa na bado umekataa kwamba unaendelea kusupport President Ruto, it's your democratic right, I have nothing against you. Na kuna watu wanadhani we have a problem with the people who are supporting William Ruto. We clearly do not have any problem. I have no problem with flies following the anus of the elephant. But we have a very big problem. We have a very big problem with the elephant coming to our farms and destroying our crops. Hii maneno, there are some people who are saying I'm using unparliamentary language. Tell me the parliamentary language of referring to an anus of an elephant. If there is a synonym for that that is parliamentary, I'm glad to know. We must be clear that this country cannot be solved by the same people who are benefiting from the way it is running. Just 2 minutes as I wind up. I remember during campaigns za AU, mimi sipendi Wetangula, lakini kuna statement alisema moja that you cannot solve a problem with the same level of thinking that created that problem. Watu ambao wanafaidika na vile Kenya inaenda ndio wanasema watakuja kubadilisha mambo. We are dealing with people who out of the mismanagement of the country they have become multi-billionaires. As the Kenyan people tukitaka kutafuta an alternative path, they use their money to divert our agenda. Lakini we must be steadfast ya kwamba pale 2027 we are burying all Nyayo stalwarts. Tutazika KANU hapa 2027 for good. Niliona picha ilipigwa 1995. Tumechagua president from that one photograph from 1995. Hatuwezi chagua president mwingine akiwa kwa hiyo picha. President mwingine lazima atoke kwa picha ingine. Picha iko na Raila, picha iko na Ruto, iko na Uhuru. Let me sing one song as I go. Wanangu ajali haina kinga, asaidiapo ni Mola Mwenyezi. Ilinguruma Likoni ikatiririka, wale pasenja wote walifia baharini. Tuliona hayo.
Ama mzee sana. Jambo la kwanza, kuna msemo wa Kiswahili anasema kwamba mgala muue na akili. Rais wa Kenya Mheshimiwa William Ruto Daktari amejaribu kwa kadri ya uwezo wake kupeleka mtoto wake ama mmoja wa wananchi wa nchi ile ambaye anaongoza na kukampenia kwa hali na mali. Nakumbuka nilimwona hata akiambia Mheshimiwa Raila, njoo wacha hata kusalimiana, njoo twende. Akisha ukweli amefika pale na angalia mpaka kule ya mwisho. Kwa hivyo tumeshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hiyo mambo ambayo amefanya. Hiyo ni kuonyesha kwamba unajali mmoja wa nchi yako, no matter ni opposition leader Ama mna compete katika political viti za urais, lakini wakati ambao amefika hapo mahali tunasimama naye mpaka dakika ya mwisho. Mpigeni makofi. Neno la pili, kuwa kwamba Mheshimiwa Raila ameshindwa si jambo la kusikitisha sana, kwa sababu hiyo ni war of another day. Ukishinda mara moja, si kumaanisha hiyo story umemalizana naye, unaenda siku nyingine upigane, kwa sababu hii ni nchi na ni lazima mcompete kama wananchi, na ule ambaye mnaona ndio the best quality kutoka kwenu lazima mpeleke mbele ya watu aone kama amequalify kama wengine. Kwa hivyo tulikuwa tumejaribu kwa kadri ya uwezo wetu tuone kama tunaweza kuwa na chama kutoka Kenya, na hata kama tumefail hatujapoteza sana, kwa sababu imepatikana East Africa. Kwa hivyo tumepata namba 22, tumepata namba 2 ikiwa na kura 22. Hiyo ni kuonyesha kwamba nchi 22 out of 44 ya 54 sina tuamini na tunaweza fanya kazi nao. Kwa wale ambaye walikosea wakavotiwa mahali ingine, we are not enemies, but tumeelewa kwamba hatuko na nyinyi sana. Kwa hivyo tutakuwa tukielewa sasa wanapokanyanga kwenu tunakanyanga namna gani, kwa sababu tumejua kwamba wakati ile ambayo tutakuwa na mambo zetu hamtasimama na sisi. Tumeshukuru kwa wale ambao wamesimama na sisi, na kwa wale hawajasimama na sisi pia tuko na nyinyi pamoja, tukiwa tunawaelewa nyinyi ni kina nani na nyinyi mnatuelewa sisi ni kina nani. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Afternoon. Very sad. With the spirit of Muammar Gaddafi, the Pan-Africanist. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, the Pan-Africanist. We also stand this afternoon to recognize, apart from Julius Malema, the most Pan-African that we have in our continent today, Raila Amolo Odinga. It is a very sad afternoon for the past Pan-Africans who are dead, like Jaramogi Odinga, like Kenyatta, and the list is endless, and we are not happy. Our president did his best, and we can never forget that one. And for that one, we say to the president of our republic, Hongera, Bwana President. Africa has lost. We have lost a Pan-African that would have led Kenya to the next step. Through the spirit of Tom Mboya, Thomas Sankara, and many others that I may not remember this afternoon, we are saying Africa has lost and that Africa needs to reconsider its thinking and its dealing with the West. As I conclude, I want to thank the chair of Bunge la Mwananchi, Wan Oyugi, for convening this media briefing. We also want to thank the media led by the four-star General Andy